Hello Mullah Media, leo tunawaletea taarifa mpya na njema kwenye uwanja wa sanaa ya mziki Tanzania. Jana tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza rasmi kuwafutia kifungo wasanii Nasibu Abdul maarufu kama DiamondPlatnumz na Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny, wote kutoka WCB, ili kuendelea na shughuli zao za sanaa. Baraza lilidai kuwa limekuwa likipokea maombi ya mara kwa mara toka kwa wasanii hao kukiri kosa na kuomba msamaha. Ikumbukwe kuwa DiamondPlatnumz na Rayvanny pamoja na tamasha lao la WasafiFestival walifungiwa kutojihusisha na shughuli za sanaa ndani na nje ya nchi ya Tanzania kwa kile kilichodaiwa kuwa ni utovu wa nidhamu. Hata hivyo, baraza limedai kuwa jukumu la BASATA ni kusimamia, kuendeleza na kukuza wasanii na sekta nzima ya sanaa nchini. Hivyo, bodi ya BASATA imeamua kuwaruhusu Diamond na Rayvanny pamoja na tamasha la WasafiFestival2018 kuendelea na shughuli za sanaa. Ila BASATA wamedai kuwa watafuatilia utendaji wa wasanii hao na kampuni nzima ya WCB ili kuhakikisha wanafuata maadili, sheria, kanuni na miongozo ya kazi za sanaa nchini Tanzania. Hata hivyo, baraza linasema kwamba sanaa ni kazi, tuipende, tuilinde na kuithamini. Shout out kwa Janja Mullah Media. Kumbuka kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kupata updates zinazotokea duniani kwa ujumla kuhusu wasanii, watu maarufu pamoja na taarifa mbalimbali za maisha pamoja na mziki. Bye.